Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha. Wazo letu la leo, unapoihofia kesho idhibiti hofu ya kesho. Unapoihofia kesho idhibiti hofu ya kesho. Mstari unaotuongoza unatoka Marko sura ya 10 mstari wa 28. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Utawala wa kikomunisti huko China ulimkamata mchungaji Fang Sheng kwa kuwa Mkristo. Walimtesa ili ataje majina ya Wakristo wengine. Siku moja alipoletwa kwa ofisa wa kumwoji, alishtuka kumwona mama yake akiwa amevaa matambara, akiwa amefungwa kwenye kona kwa mnyororo. Bila shaka alikuwa ameteswa. Afisa huyo alimwambia padri, naamini hujazijua amri 10 za Mungu, unaweza kuzitaja? Mchungaji alianza kuzitaja. Alipotaja amri ya 4, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani, yule ofisa alisema, kama unazifuata amri za Mungu kwa maisha mama yako kwa kutaja majina ya Wakristo wengine. Mchungaji huyo akiwa njia panda alimtazama mama yake, alimuuliza mama yake, nifanye nini? Mama alijibu, mwanangu, nimekufundisha tangia utotoni kumpenda Kristo na kanisa. Usiwe na hofu juu yangu. Kuwa mwaminifu kwa Mwokozi na kundi lake dogo. Ukiwasaliti utakuwa tena mwanangu. Leo ni kesho ya jana uliyoihofia. Mtume Petro alihofia kesho. Alitaka kujua yeye aliyeacha yote atapata nini kesho. Ingawa Petro aliacha vitu vichache, baada anaviita vitu vyake vyote. Hata vitu vichache vinatufanya tuendelee kuvipenda. Atafanya mwenye heri hata anayeacha vichache, alisema baba wa kanisa Teofili. Kushinda hofu ya kesho, tazama utukufu ulioko mbele, furaha iliyoko mbele. Yesu kwa ajili ya furaha ya baadaye aliustahimili msalaba, asiangalia aibu yake. Waebrania sura ya 12 mstari wa pili. Pili, ili kushinda hofu ya kesho, itumie vizuri leo. Liwezekanalo leo lisingojwe kesho. Kesho inaanza leo, alisema Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili. Matunda ya kesho yapo katika mbegu za leo. Abraham Lincoln aliyewahi kuwa rais wa Marekani alisema hauwezi kukwepa kuwajibika kesho kwa kukwepa kuwajibika leo. Ndugu msikilizaji, tujiulize maswali yafuatayo. Unahofia mambo gani ya kesho? Namna gani ushinde hofu ya kesho? Hadithi juu ya mchungaji huko China inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Yesu, leo ni yetu, leo ni muujiza. Tusaidie tuishi vizuri leo ili tupate matunda mazuri ya kesho. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustini Kamugisha aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu ya Ujirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.